Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tena tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Nandy. Baada ya Nandy kwa kusema kutoa kauli yake ya kwamba kuna wale wadada ambao wao ili kula kwao lazima waliwe. Wadada ambao ili waweze kufanya chochote lazima mwili wao utumiwe. Yeye anakuambia yeye anapambana kwa pesa, kwa nguvu zake kutafuta pesa yake ili aweze kula chakula. Lakini sasa walimwengu wamekuja kumwandama kwelikweli baada ya Juma Lokole pia kuposti hiyo video kwake Nandy akitoa kauli hiyo. Watanzania wamekuja kumwandama kusema kwamba wewe Nandy, acha kujifanya kama vile hatukujui. We mwenyewe ni miongoni mwa wanawake ambao wamedanga sana, wanawake ambao wamedanga kufikia hapo. Kwa nini ulimwacha mpaka Billnass ukaamua kwenda kwa marehemu Ruge, ukawa naye mpaka siku ya msiba wake ukalia na ukawa unazimia kabisa, kwa sababu ulidanga ili uweze kufika hapo. Kwa hiyo kudanga ni njia mojawapo ya kujitafuta ili uweze kujipata. Kwa hiyo wewe ulidanga kwa kipindi kile ukajipata, sasa hivi umeanza kuturushia vijembe wadangaji. Ni wanawake wamejitokeza wengi sana kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole, lakini pia wakimshambulia huyu dada wakimwambia kwamba aache, asijisahau. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameiposti, hapo tuone pia alichokiandika Juma ni nini baada ya video kuwa imepostiwa.
Kuna mimi ninayetafuta ndo nile, afu kuna wewe unaeliwa ndo ule. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi maskini jeuri, sitegemei madanga, upo. Kuna mimi ninayetafuta ndo nile, afu kuna wewe unaeliwa ndo ule. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi maskini jeuri, sitegemei madanga, upo.
Kama tutoka kuangalia huyu hapa Juma Lokole akasema kwamba sijui mnanielewa, sijui mnanielewa, afu akacheka. Wasema kwa Ruge alikuwa anataka nini kama sio kutumika ndoa aishi. Emu atulie na ndoa yake, kudanga kudanga sana tu, tunadanga nawe pia umedanga. Wasema watu hamsahau jamani, ila jamani mko vizuri. Wasema Savage, wasema kwamba du, marehemu aendelee kupumzika kwa amani, maana huyu mwanamke alidanga akajulikana kupitia yule marehemu, afu leo hii anaanza kuwarushia vijembe wadangaji. Mwacheni marehemu aendelee kupumzika jamani kwa amani. Wasema kweli kabisa, maana hapa kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu ni kwa wakati wake. Wakati wake ulikuwa ni huo, sasa alidanga akamaliza. Kwa nini tusahau jamani? Msigombanishe na Nandy jamani, mimi nampenda Nandy wangu, mimi mwenyewe nampenda, ila waja wamegoma kusahau. Nandy anatuambia sisi ni wadangaji, wakati yeye mwenyewe ndio ilikuwa tabia zake, sio rahisi kihivyo. Wasema mbaya zaidi Ruge, kama mbaya zaidi Ruge, rest in peace, mzee wa Tigo alikuwa anapenda kalio kweli kweli. Huyu na Zamaradi hawana dash dash, hawana malinda pia. Ruge alikuwa hakai na mwanamke asiyetoa kalio. Wengine wasiokuwa na malinda, Hamisa Majizo, kwamba wasiokuwa na malinda Hamisa Majizo kafukua mtalo wake na kaachwa. Lulu ndio hivyo sasa, yaani ndio kila siku. Wema Sepetu kuna mabosi wamekula kalio mno, bado yule future husband hadi katangaza alikuwa anamkula kalio Wema Sepetu. Irene Uwoya naye pia ndo mastaa wasanii ambao wabongo kama yupo mwenye malinda ni wawili tu au watatu. Kajala wa P-Funk Majani, Baba Paula ndio basi kabisa, maana yule baba anapenda tako, haswa Master J yule ndo hatari kabisa, hadi alimwacha mkewe sababu alinogewa na kalio. Wasa kwamba Sara, jamani, naona huyu hapa kaandika mastaa tofauti tofauti ambao yeye anaamini kwamba wameshatembea na wanaume ambao wamewaingilia kinyume na maumbile. Ameweza kutaja hapa Nandy mwenyewe, Ruby kamtaja, Hamisa Mobetto, watu wengi kadha wa kadha, Kajala, Irene Uwoya na wengine wengi sana. Wasema tunamuelewa kabisa, yani yeye anatafuta ndio ale, halafu kuna yule anategemea kudanga na bosi wake ndio ale. Sijui umeelewa? Wasema kwamba unamaanisha nini sasa hapo? Wasema wakuelewa ameelewa. Wasema kwamba uzuri pia yeye anatafuta kivyake, bila bosi wake atatafuta wapi kivyake? Sisi tunadanga tunapata maisha na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwani anaimba bule, wewe ni kiraza kojoa ukalale. Wasi kwamba Zuchu analiwa ili ale na bosi wake. Yaani hapo anatumika ili aje kupata chakula chake cha kila siku. Zuchu ni kapambanaji, mpeni maua yake bwana, sio mpaka mtu afe ndio msifie. Kama huna lolote maskini wa mali na akili we. Zuchu ni msanii, kazi zake zinamlipa, sio kama wewe mwanamke unaimba lakini mziki wako hausikiki wapi duniani wala wapi. Ye mwenyewe pia alishaliwa ndio akala, asitufokee. Kipindi kile yuko na marehemu Ruge alikuwa anafanywa nini sasa kwa mfano? Alafu kuna nenga mpaka asubiri akatafute ndo ale. Tena amedanga sana tu huyu dada, asitufanye sisi hatujui chochote. Wasema kuna mwanamke ambaye hajawahi kuliwa kwenye ili aweze kula. Kwenye safari yake ya maisha, kila mtu ana changamoto alizopitia za kufanya mpaka akazagamuliwa ili aweze kula. Nataka nikwambie hakuna mtu yeyote aliyemfuata Bwana Yesu na akajuta baadaye. Kwa upande wangu mimi sijaona Daudi naye hakuliona hilo mpaka akasema Zaburi 37:25, nalikuwa kijana nami ni mzee. Kwamba sawa anatafuta ndo ale alafu aliwe, kwa hiyo wote wanaliwa, haijalishi kikubwa analiwa, analiwaje, kila moja analiwa tu. Wasema watu NANDY, ulishawahi kukutana na mwanaume mwenye nguvu za kiume? Unajua ukikutana naye binafsi utamsahau. Njoo huku kwangu, okay? Tena haswa wale wenye mishepu bila mashepu yale, kuliwa nako unakuliwa kweli kweli. Waso kwamba ameanza lini kumsema Dazu jamani? Kule kwa Ruge ulikuwa unaliwa ndugu yangu, huna lolote. Usitufanye sisi ni wajinga tumesahau. Tunakujua ndani nje. Umetumika, umeliwa na ukaachwa. Mwanaume akaondoka. Jamani, aliachwa au mwanaume alitangulia mbele za haki jamani? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe comment yako kwenye stop, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia, kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuwa nasi, baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once to see me, endapo Jah akibless zaidi na zaidi. Ciao.